Kitendo cha kwenda kanisani kila siku hakimaanishi ya kwamba umeokoka kiundani zaidi. Sikatai kwamba kwenda kanisani haujaokoka, hapana, umeokoka, lakini kuna wakati unaingia kanisani kwa kufanya maigizo. Kuna wakati unaingia kanisani ili majirani wajue kwamba unaenda kanisani. Kuna wakati unaenda kanisani ni kwamba unaingia tu kwamba wazazi wameniona nimeenda kanisani, lakini hauna wokovu halisi wa kwenda kanisani. Na leo wokovu tulionao ni wokovu wa kuigiza, yaani maisha tulionayo, maisha ya wokovu, maisha ya utakatifu ni maisha ya kuigiza. Ngoja nikwambie, katika waumini 100 ambao wanaingia kanisani kizazi hiki cha leo, waumini 100, elewa, waumini 45 ndo waumini halisia ambao wana ujasiri wa kuokoka vizuri, lakini asilimia 55 ni watu ambao wanaingia kanisani kwa kuigiza. Mwingine anaenda kanisani ili mradi tu amepotezea muda, hana mahali pa kwenda, ameona leo acha nikapotezee muda wangu kanisani. Kizazi tulicho nacho na ndo maisha tulionayo ya sasa hivi kwenye wokovu. Sasa leo nimekuja na somo ambalo Mungu ameweza kuliachilia, na hili somo litatusaidia kujua huyu kaokoka au hajaokoka. Kinachotakiwa ni wewe kuendelea kubaki hapa hapa, tunaangaza pasipo angazika. Nitakupa vipimo ambavyo utaenda kumpima huyo jirani yako uliye naye, ujue kwamba huyu kweli kaokoka au hajaokoka. Kweli huyu anaenda kanisani, je, anaigiza wokovu au kweli anafanya wokovu ambao kweli ndani yake unatoka kweli, yani wokovu ule halisia. Mwingine ameokoka tu ili mradi tu kaokoka. Sasa endelea kubaki hapa hapa, tunaangaza pasipo angazika. Nitakupa vipimo ambavyo utaenda kumpima ujue kaokoka au hajaokoka. Somo linaitwaje? Somo linaitwa kipimo. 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 Kwa kama unaandika, andika kipimo, ili tujue kuwa wokovu wako umeokoka kiundani zaidi. Ni lazima tukupime kipimo cha imani yako, lazima tukupime kipimo cha imani yako. Imani yako lazima tuipime imekakaaje. Kwenda kanisani sio kielelezo cha kufanya sisi tukuamini kwamba wewe umeokoka. Hapana. Kwenda kanisani sio kwamba huyu ni huyu anampenda sana Mungu. Hapana. Wengine wanaenda kanisani tu ili mradi. Sasa mimi nitakupa vipimo ambavyo utaenda kupima ili huyo ujue kwamba yupo sahihi. Ngoja nikwambie, mtu anapoumwa, ana ugonjwa fulani, anaenda kituo cha afya, akifika lazima tu atamweleza kwamba oh, ninaumwa kichwa, ninaumwa hiki, ninaumwa hiki. Yule mtu huwa haamini moja kwa moja, ni lazima achukue kipimo akakupime baadhi ya vitu, akakupima ajue kwamba kweli anaumwa, ana changamoto gani, ana hitilafu gani. Kwa lazima akupime. Sasa na mimi leo nipo kama hapa daktari, lazima na mimi nikupe vipimo wewe ambaye umeokoka, tukupime. Je, kweli umeokoka au unatuigizia? Kwa lazima na mimi nikupime. Na ukikuta watu wanabishana, fulani ana maisha mazuri kuliko fulani, hatusikilizi tu kwa maneno, ni lazima tuangalie maendeleo yao, kwamba kweli huyu ana pesa, ana majengo, ana manyumba, ana magari, ana biashara. Lazima tuangalie na lazima tupige asilimia fulani anaingiza huyu kwa mwezi, huyu anaingiza, lazima kwenye hizi biashara zake ana asilimia fulani ambayo anaipata. Kwa hiyo lazima tupime, hatuwezi kukurupuka tu, hatuwezi tukaamini tu kwamba wewe mfano kama mimi daktari sasa unakuja unanieleza ninaumwa mafua, ninaumwa sijui kitu gani, Nikaamini moja kwa moja. Hapana, ni lazima tuupime, na unapookoka ni lazima tunaanza kukupima. Sasa tunaenda kwenye kipengele cha kwanza. Nina vipimo vingi sana, kila siku nitakuwa na kuachia kipimo kimoja ili wewe ukamchunguze. Utaanza kuchunguza kipimo cha kwanza, ukigundua anacho unatulia, unaenda kwenye kipimo cha pili, ukigundua na hiki anacho unatulia, unaenda kwenye mpaka tukamilishe vipimo vyote, alafu utamwangalia jirani yako kweli kaokoka au anaigiza wokovu. Kipimo cha kwanza, mtu yeyote ambaye ameokoka, mtu yeyote ambaye ameokoka tunampima kwa kipimo cha upendo. Hapo tu upendo, tunaanza kumpima kwenye kitendo cha upendo. Yaani mtu yeyote ambaye ameokoka hawezi kukosa neno upendo kwenye maisha yake. Biblia inasemaje? Tunda la Roho ni upendo. Ni lazima, yaani wewe kama rohoni pako vizuri umempokea Yesu, ni lazima tuone upendo. Kwa kitu cha kwanza cha mtu ambaye ameokoka, kipimo ambacho tunaanza kumpima nacho ni upendo. Ana upendo kweli? Upendo upo? Huyo ambaye ameokoka anaishi na jirani yake, jirani yake amemaliza bahati mbaya kibiriti, muda umeenda, maduka yamefungwa, alafu yeye ana mabunda mawili ndani, na wewe jirani unajua kabisa kwamba yule hakosi kibiriti, anavyo. Na wakati mwingine unaendaga pale ndani kwa sababu ni besti yako, unaenda pale ndani, unaenda kuangalia, unakuta navyo, lakini siku umeishiwa na jana umemwona navyo, ukienda kumwazima anakwambia jirani, nimeishiwa. Alafu anayekwambia kwamba ameishiwa ni mtakatifu ambaye ndo tunataka tumpime. Je, huo ni upendo? Hapana, huo sio upendo na huo sio utakatifu. Mtu yeyote ambaye ameokoka lazima awe na upendo, na upendo huwa hauangalii kitu chochote, madhara yeyote, changamoto yeyote. Upendo wa mtu ambaye ameokoka huwa hauangalii hivyo vitu. Lazima tukuangalie kwa kipimo cha upendo. Una upendo au unaigiza tu? Unabutua watu, unatukana watu, unapiga watoto wa jirani zako hawajakufanyia, unawanunia kwa sababu huwapendi. Huo sio utakatifu. Kipimo cha kwanza mtu ambaye ameokoka ni upendo. Sasa nataka tukasome maandiko katika kitabu kitakatifu cha Wakorinto. Paulo hapa nataka tumwangalie Paulo kwa haraka haraka. Nina masomo mengi mengine nitakuwekea hapa, wewe mwenyewe utajifunza, lakini kwa sasa hivi nataka tumwangalie kwanza Paulo anasemaje kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari ule wa kwanza hadi wa 5. Acha tusome maandiko hapa. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari ule wa kwanza hadi ule mstari wake wa 5. Maandiko yanasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu tena. Pengine utaendelea wewe. Unaona, hata kama uwe na nguvu gani, hata kama wewe uwe na pesa kiasi gani, kama hauna upendo, wewe hauna lolote. Kwa kitu cha kwanza ambacho tunaanza kumpima huyu mtu, tunaanza kumpima kwa upendo. Ana upendo? Sasa ameokoka, lazima tuone upendo wake. Anawathaminije watu ambao wanamzunguka ambao hawajaokoka? Anawachukuliaje watu ambao wanazungukana hapo hapo? Anawachukuliaje? Upendo wake upoje? Na mtu ambaye ameokoka mara nyingi lazima atakaa na watu ambao hawajaokoka, ni lazima aanze kuwahubiria Injili. Yaani ukija kanisani, yaani hili tatizo lako, sema tumeshakuwa watu tunakariri maandiko pasipo kuyatafakari maandiko. Usikae barazani pa watu wenye mzaha. Sijui usiambatane na watu wasioamini. Lisome vizuri neno upate kulielewa. Kwani Paulo anasemaje? Sijawaambia kwamba msishiriki na wazinzi wa dunia hii. Anasema kwa sababu kama ikiwa ni hivyo basi sisi inabidi tuondoke duniani, kwa sababu dunia inatawaliwa na watu ambao hawajamwamini.
Sasa kama kwenye matatizo tunashindwa kuondoka kwenda nao, tutaishi tu, tutawakwepaje? Paulo anasema kwa ni lazima tukae na hawa watu tuwahubirie Injili. Huo ndio upendo. Unaanza kumwambia ndugu yangu, hizi shida ulizonazo ni za muda tu, zinapita, lakini kupita kwake ni lazima wewe uokoke. Huo ndio upendo wa mtu ambaye ameokoka, ambao ndio tunataka tuuone. Ana upendo jirani yako. Kipimo cha kwanza, weka mpimo kwa neno upendo. Hicho ndicho kitu cha kwanza. Hicho ndicho kitu cha kwanza. Maana Mungu aliupenda ulimwengu huu akamtoa mwanaye. Bila neno upendo asingetoa. Alipoangalia dunia akasema hapana, akamtuma mwanaye wa pekee. Huo ndio upendo. Hiyo ndo thamani ya mtu ambaye ameokoka, ni lazima aonyeshe upendo. Kwa hiyo nikusomea tena maandiko mengine hapo, na maandiko mengi sana sana, lakini kulingana na muda wetu nitakuwekea kidogo tu katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya kwanza na ule mstari wake wa 5. Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza hapa, hata tumwangalie Timotheo na yeye Paulo huyo huyo anasemaje? Timotheo wa kwanza sura ile ile ya kwanza ule mstari wake wa 5, andiko anasema ya kwamba walakini mwisho wa agizo hilo ni upendo utokao katika moyo safi na dhamiri njema na imani isiyo na unafiki. Upendo, tunakupima kwa upendo. Sio unatuchekea kumbe wewe ni mnafiki, tunakuangalia kwa upendo. Upendo ndio kitu ambacho lazima mtakatifu awe nacho cha kwanza. Upendo unatoka kwa mtu ambaye moyo wake upo safi, hauna unafiki wote. Anakusaidia, moyo wake upo safi. Mtu ambaye ameokoka akishaona mtu ambaye hajaokoka analia njaa, yupo tayari kutoa kila kitu amsaidie, kwa sababu kwanza ana imani kwamba nikitoa hiki nitapata vingi zaidi ya hiki ambacho natoa. Huo ndio upendo. Lakini leo watakatifu tulionao wanaingia kanisani kwa kuigiza, wanaenda tu kanisani ili mradi. Ukimuuliza hata swala la upendo hajui, hajui kabisa. Ukisoma pale kwenye Wagalatia 5:22, tunda la Roho ni upendo, sijui kuna uvumilivu, sijui kuna vitu vingi pale vimeelezwa. Upendo. Una upendo? Au tunaingia kanisani unabeba Biblia na kisimu chako, na siku hizi Biblia hata mnunui. Wokovu wa siku hizi ni mwisho kweli. Simu ya 400,000 una download humo humo Biblia. Nishasemaga hizo Biblia zitawapeleka babaya. Enda ukute binti kabisa kashika Biblia hivi, anaenda hivi kabisa, hivi hivi hivi, anaenda nao kanisani. Sali ya mtume. Kwa kipimo cha kwanza ambacho tunampima mtu ambaye ameokoka, tunampima kwa upendo. Ana upendo? Kama hana upendo, ndugu yangu, huyo hajaokoka. Kwa lazima nenda kwanza kampime jirani yako. Tunaanza leo sasa kwenye daraja la kwanza, upendo, alafu kesho tutaendelea na daraja la pili. Kipimo ni upendo, kitu cha kwanza. Mungu asingeupenda ulimwengu, asingemtoa mwanae wa pekee. Lakini kwa sababu alikuwa na upendo, akaipenda dunia, akawapenda wanadamu, akaamua kumtoa mwanawe wa pekee. Huo ndio upendo. Je, sisi ambao tulitolewa katika shimo la dhambi, je, sisi upendo tunao? Sisi ambao tumefanikiwa kuokoka mapema, tumefanikiwa kumwamini Yesu mapema, je, hao wengine ambao hawajaokoka tunawapaje upendo? Tuna upendo ndani yetu ya kuwasaidia hawa au ndio tunawasaidia binafsi? Bali Paulo hapa anasemaje? Anasema ya kwamba kwenye mstari wa 5, walakini mwisho wa agizo hilo ni upendo. Yaani mwisho wa mambo yote ni upendo. Sikiliza, ni upendo utokao katika moyo safi na dhamiri njema na imani isiyo na unafiki. Upendo unatoka kwa mtu mwenye moyo safi.
Ambaye anampenda Mungu. Na moyo safi ndio ule ambao ndani yake kuna Roho Mtakatifu, ndio moyo safi. Kitu kule kinatoka, upendo unatoka, upo safi, upo vizuri. Umeokoka hauna upendo. Ndio maana nikakwambia isiwe tatizo kwenda kanisani, lazima tukupime. Una upendo? Una nguo mama mzima, una nguo takribani mabegi 20 ya nguo, na nguo zote zimeshakubana, nguo zote zimeshakubana. Mama wewe, kuna watu hawana nguo, kuna wabibi hawana nguo, kuna wajane hawana nguo. Umekaa nayo kwenye begi yetu, nasubiri ukonde. Ngoja nikwambie, siku ya kukonda ndio unaenda kufa kabisa. Yaani wewe mama ambaye una nguo mabegi 20 yapo ndani, nguo zilishakubana, unasema eti nikikonda nitavaa. Nakwambia siku ambayo unakonda ndio siku ambayo utakufa. Au kila siku upo kanisani, ametenda mema huyu Bwana wa mabwana, upendo wenyewe hauna, upendo hauna. Alafu kila siku upo kanisani, unamtukuza Mungu, unamwimbia Mungu, mtoto wa Yesu wewe. Kipimo. Mwimbaji mmoja kaimba, kipimo kile kile unachompimia mwenzio ndicho utakachopimiwa na wewe. Kipimo kipimo, tukupime kwa mfumo wa upendo. Una upendo? Una upendo kweli wewe ndugu yangu? Au kila siku kupiga nguo safi, perfume, ukipita barabarani kama amepita sijui nani, unanukia kuanzia njia panda, marashi, lakini upendo empty empty. Kwa ni lazima tukupime kwenye kipimo, tujue kwamba uokovu wako upo sahihi au haupo sahihi. Unaenda kanisani kweli au unatuigizia? Umeokoka kweli au unatuigizia tu wokovu? Kwa lazima tukupime hivyo hivyo wanavyokupima hospitali, na sisi kwenye wokovu lazima tukupime, na sisi kanisani lazima tukupime. Haijalishi unaabudu, haijalishi unaimba, haijalishi unasifu, haijalishi wewe ni mwanaplezi, haijalishi wewe ni nani, lazima tukupime. Haijalishi wewe ni mzee wa kanisa, haijalishi umekaa kanisani miaka 20, lazima tukupime. Upendo uko wapi? Wewe jiulize leo kuna watu wapo kanisani miaka 10 hajui hata kuomba, hajawahi kuombea hata sadaka kanisani. Hajui. Yupo kila siku kanisani. Sikukatazi usiende kanisani, lakini unapoenda kanisani hakikisha dhumuni la kwenda kanisani ni nini. Na ndio maana baba yangu mchungaji ana kauli moja huwa anaisemaga kwamba yeye kanisani hana washirika, ana watumishi ambao kila mtu lazima akahubiri Injili. Hana washirika, kwa sababu mwisho wa washirika ni kuwa washirikina. Kwa yeye hana washirika, ana watumishi. Kwa unapokuja kanisani unaanza kujengwa kuwa mtumishi, sio kuwa mshirikina. Sasa kuna makanisa ya wenzetu watu 100 wote wale ni washirikina, hakuna mshirika hata mmoja. Na ngoja nikwambie, Mungu ameweka vitu kwa watu waweze kuhubiri Injili, lakini hawa watu wapo kwenye makanisa makubwa ambayo hawaonekani. Sasa huduma yako itakuwa nini? Ndio maana mimi nilipofika Dar es Salaam, kanisa nililoanza kwenda la watu takribani 200, 100, sijui 1,000 huko, nikasema hapa nitakuwa natembeza homa kwenye jua nikitegemea ipone mapema, kumbe tunaiongeza. Nikachoropoka kwa sababu nilikuwa najua mimi ni nani. Leo niende pale kwa Mwamposa, yaani hata shemasi mwenyewe hanijui. Unafikiri nitahubiri? Hapana. Na ndio hivyo walimu wengi wanafifia kwenye makanisa haya.
Ya watu wengi. Na sasa hivi kizazi tulicho nacho sio kizazi cha kutabiri. Ngoja niwaambie, kizazi hiki tulicho nacho sio kizazi cha kukitabiria. Kizazi hiki ni cha kukifundisha. Yaani sasa hivi kwenye huduma tano, kizazi ambacho huduma ambayo inatakiwa sasa hivi kifanye kazi kuliko huduma zote ni mwalimu. Lakini walimu sasa hivi makanisani hawapewi nafasi. Wachungaji wenyewe hawana upendo, manabii hawana upendo. Ukikuta mtu amesimama kwa Mwamposa Sadia Mtume, kila siku yeye anahubiri, yeye ana yaani hawazidi 20 ambao wanasimamaga pale. Kwani pale hakuna ambao Mungu amewaita wako pale. Sasa unataka kuniambia hao huduma zao zitakuwa lini? Yaani hiki kizazi ndio kizazi cha kufundisha, sio kutabiri, sio kuhubiri, ni kufundisha ili watu waweze kuelewa. Tunakupima kwa kipimo cha upendo. Kwa haijalishi unahubiri, haijalishi unafanyaje, ila lazima tukupime kwa upendo. Umekamilika? Leo tutaishia hapa. Mungu akitupa nafasi, tutakuja tuangalie kipimo cha pili. Na ndio maana hospitali haupimi kipimo kimoja. Utapimwa mkojo, utapimwa sijui kitu gani, utapimwa malaria, utapimwa sijui damu, utapimwa vingi. Ugonjwa iliyokupeleka pale ni moja, lakini naenda kupima vipimo vingi, na ndio hapa sasa nitakupima vipimo vingi, nitakupima vipimo vingi kwenye wokovu, kujua kama upo sawa. Wewe unayenisikiliza, jichunguze. Je, una upendo? Hicho ndicho kipimo cha kwanza. Kama unao upendo, kamwangalie jirani yako ambaye anaenda kanisani, ana upendo? Hapo hapo ukibaini hapo, basi utaelewa yupo kwenye njia ipi, ni wapi alipokosea. Hiyo ndio kipimo cha kwanza. Tutakuja tena kipimo cha pili. Tunaangaza pasipoangazika. Langu jina Benjamin Mahega. Amen.